Nafasi hii kumpongeza sana Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, Katibu Mkuu na watumishi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa hotuba nzuri ya bajeti ya swala ambalo ni muhimu sana, ambalo ni elimu na maarifa, sayansi na teknolojia kwa taifa letu. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliendeleza gurudumu hili la mapitio ya uboreshaji wa sera ya elimu na mitaala katika nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita imefanya jambo kubwa sana kukamilisha sera hii na sasa kuileta kwa wananchi ili wananchi waweze kuijadili na kutoa maoni yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya elimu ni muhimu sana. Serikali ya awamu ya sita na zilizopita zimewekeza sana katika miundombinu, yani hardware, yawe ni majengo, ziwe ni maabara. Na sasa inajikita katika eneo muhimu sana la kuwekeza katika software, na software ya elimu ni sera na mitaala. Na hili ni zoezi muhimu, na ni vyema Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wizara makongamano na mijadala hii ambayo tumeiona iendelee katika maeneo mbalimbali ya Tanzania ili wananchi watoe maoni yao katika jambo hili muhimu. Jambo moja ambalo naipongeza sana mwelekeo mpya wa sera ni sasa kuitoa elimu ya lazima kutoka darasa la 7 na sasa kwenda kidato cha 4. Ni takriban sasa miaka 58 toka elimu ya lazima ilipotolewa darasa la 4 kwenda darasa la 7. Na maamuzi yale ya kijasiri yaliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 68 kuitoa elimu ya lazima kwenda kutoka darasa la 4 kwenda darasa la 7, na katika kipindi cha mpito ya elimu sasa iwekeze kwa kiasi kikubwa sana katika hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi, na ikiwezekana vyuo vya maendeleo ya wananchi viwe katika kila kata ya nchi yetu. Kwa nini nasema hivyo? Bado tuna kundi kubwa la wanafunzi waliomaliza darasa la 7 hawakufaulu kwenda sekondari. Bado tuna kundi la wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 lakini hawakufanikiwa kupata taaluma. Lakini pia tuna kundi la wanafunzi ambao wamesomea fani mbalimbali hata vyuo vikuu lakini hawana cha kufanya katika maeneo wanayoishi kutokana na kukosa stadi mbalimbali katika kilimo, ufugaji, ujasiriamali. Na ili waweze kujitegemea, mimi naona vyuo vya kufanya kazi hiyo ni vyuo vya maendeleo ya wananchi. Lakini hata katika mabadiliko haya ya sera na mitaala, kijana atakayemaliza kidato cha 4 na sasa anaamua haendelei, anakwenda kijijini au anakwenda kujiajiri, bado atahitaji kuwa na mafunzo ya orientation, mafunzo ya kumwandaa kwenda kwenye jamii, mafunzo ya kumwandaa kwenda kufanya anachokitaka kukifanya. Na chuo cha kufanya kazi hiyo mimi naona ni chuo cha maendeleo ya wananchi. Yani kuna uhitaji mkubwa sana wa mafundi wa simu. Leo kuna uhitaji mkubwa sana wa mafundi wa pikipiki. Sasa ili kufanya mambo haya hatuwezi kuitegemea VETA ifanye hivyo. Mimi naona vyuo vya kufanya kazi hiyo vitakuwa ni vyuo vya maendeleo ya wananchi, kwa sababu vyenyewe vinaweza kuwa na mafunzo ya muda mfupi, lakini pia kuwa na mafunzo ya outreach program kuwafikia vijana na kuwafikia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweke umuhimu sana katika vyuo hivi.